Twakuomba Muumba wetu, wabariki wapendwa hawa, maisha wanayoyaanza.
Jumapili njema tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, tunayo matangazo 10 ya ndoa, matatu ikiwa ni mara ya kwanza na matatu ikiwa ni mara ya pili na manne ikiwa ni mara ya tatu na ya mwisho, nayo yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Rama Kasim na dada Sharon Atino. Ndugu anaishi Moni Northern City Division Mbale katika gatuzi la Bungokho. Alizaliwa Moshi Kibosio katika gatuzi la Umbwe. Baba yake ni marehemu Ramson Felankuti na mama yake ni Pastor Ruiza Habuya wa Moni Northern City Division Mbale katika gatuzi la Bungokho. Dada anaishi Moni Village Northern City Division Mbale katika gatuzi la Bungokho. Alizaliwa huko Moni Village Northern City Division Mbale katika gatuzi la Bungokho. Baba yake ni Shikuku Ronald na mama yake ni Agwang Jane Violet wa Moni Village Northern City Division Mbale katika gatuzi la Bungokho. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mbale, Uganda. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya Pastor Charles Gibedi na dada Esther Mukite. Ndugu anaishi Gibinda West Cell Budadiri katika Budadiri Town Council katika gatuzi la Budadiri. Alizaliwa huko Gibinda West Cell Budadiri Town Council katika gatuzi la Budadiri. Baba yake ni Swaibu Mutenyo na mama yake ni Angela Nambozo wa Gibinda West Cell Budadiri Town Council katika gatuzi la Budadiri. Dada anaishi Bitsel Nabongo katika gatuzi la Bulambuli. Alizaliwa huko Bitsel Nabongo katika gatuzi la Bulambuli. Baba yake ni Deo Shitangi na mama yake ni Jennifer Harono wa Bitsel Nabongo katika gatuzi la Bulambuli. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mbale, Uganda. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Harrison Saru Majimbo na dada Grace Nema Chengo. Ndugu anaishi Kijiwetanga Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Kijiwetanga Malindi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Majimbo Changawa 20 na mama yake ni Helen Kazo Katana wa Kijiwetanga Malindi katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Langobaya katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Langobaya katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Chengo Kithi Ngombo na mama yake ni Kazo Chengo Kithi wa Langobaya katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Langobaya. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joseph Kiponda Ngombao na dada Nancy Chitsaka Nyaki. Ndugu anaishi Kilifi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mkao Moto katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Anthony Peter Ngumbao na mama yake ni Esther Dama Kiponda wa Msabaha katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Pangani Kambe katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Robert Nyaki Mwero na mama yake ni Clarice Mboze Mwatela wa Pangani Kambe katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Malindi. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Gabriel Furaha Mnyapara na dada Purity Karembo Nyamawi. Ndugu anaishi Kaguguta GIS katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kaguguta GIS katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Mnyapara Ngoa na mama yake ni Juma Mnyapara wa Kaguguta GIS katika gatuzi la Kilifi.
Dada anaishi Kilifi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Samson Nyamawi Mwatemo na mama yake ni Kadi Ponda wa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kakuyuni. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joshua Mungumi Sami na dada Clarice Ningala Jilani. Ndugu anaishi Bungu Samburu katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Bungu Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Sami Chisanganyo Mungumi na mama yake ni Elizabeth Mkambe Masha wa Bungu Samburu katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Colorado Mwakirunge katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Kidutani Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Jilani Yawa Mbakira na mama yake ni Mupa Jilani Yawa wa Kidutani Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Samburu. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Geoffrey Gibai na dada Esther Magero. Ndugu anaishi Maumu katika gatuzi la Bunia. Alizaliwa Maumu Busakira katika gatuzi la Bunia. Baba yake ni Makoba Alphonse na mama yake ni Nabudua Oliver wa Maumu Busakira katika gatuzi la Bunia. Dada anaishi Bukalens Kitierera katika gatuzi la Bunia. Alizaliwa Bukalens katika gatuzi la Bunia. Baba yake ni Batwaula Ali na mama yake ni Nabiria Jaliat wa Bukalens Kitierera katika gatuzi la Bunia. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Bukalens, Uganda. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Osborne Sikukuu Mwakulu na dada Masi Charo Kazungu. Ndugu anaishi Mnagoni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Samuel Sikukuu Katetei na mama yake ni Kache Kitao Nzai wa Mnagoni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Malindi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Joseph Chega Kazungu na mama yake ni Priscilla Dhahabu Charo wa Malindi katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal hapa Mariakani. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu John Mbovu Harrison na dada Chinyavu Mwarua Matso. Ndugu anaishi Mwatate CBO katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Kibaoni Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Harrison Mvurya Mrema na mama yake ni Elizabeth Mvurya Mrema wa Kinagoni katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Mwangea Samburu katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Mwangea Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Maso Jondo na mama yake ni Amina Mwari Nduni wa Mwangea katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mdomo Kinagoni. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Luyanje Mataita Kaspa na dada Diana Wavomba Mtogo. Ndugu anaishi Athi River katika gatuzi la Machakos. Alizaliwa Kakamega katika gatuzi la Kakamega. Baba yake ni Pastor Harun Leona Luyanje na mama yake ni marehemu Imelda Ocheng wa Kakamega katika gatuzi la Kakamega. Dada anaishi Barisheba Kisauni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Barisheba katika gatuzi la Mombasa. Baba yake ni marehemu Samson Wavomba Mtogo na mama yake ni Roslyn Oranga Ocheng wa Barisheba katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kakamega.
Kisha tuna kadi ya mwaliko kati ya maharusi yetu watarajiwa Mercy Charo Kazungu na ndugu Osborne Sikukuu Mwakulu, naye inasoma kama ifuatavyo: We, Mercy Charo Kazungu and Osborne Sikukuu Mwakulu, together with our family Mzee Samuel Katete and Mama Kache Kitao Nzai and Mzee Charo Kazungu and Priscilla Charo Kazungu, cordially invite you all to make our celebration more special as we exchange our marriage vows on 22nd April the year 2023 at the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, right in Mariakani. Then, as from 10 a.m. thereafter to a reception ceremony at Mwamburi's home, Mwareni. Ikiwa lipo jambo ama neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi 10 ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno ama jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili maharusi hawa wakapate kusaidiwa, wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayo yaendea. Amen.